Fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sambamba na hilo, nawashukuru sana wanakijiji wa kijiji hichi cha Mgeni Hende Kidoti hapa. Nafikiria siku za nyuma tuliwahi kuja hapa, mlituita tukafanya kikao katika mwembe ule pale, tukawekeana masharti juu ya maombi yenu. Mlitaka tuwajengee madrasa, lakini cha kwanza, hatua ya mwanzo, madrasa hii itaenda kwa misingi. Tutaanza msingi hatua ya kwanza, lakini baadaye tutanyanyua jengo. Katika hayo tulikabidhiana majukumu. Wanakijiji mlitakiwa mchangie nguvu zenu sambamba na mawe. Sisi kamati ya siasa tukatakiwa tulete saruji itakaokamilisha kwa msingi pamoja na mchanga utakaokamilisha msingi. Nashukuru Mungu, wanakijiji mlinifurahisha sana kwa kuwa ni wa mwanzo kutekeleza kuliko sisi, lazima tuwapongeze. Lakini sambamba na hilo, na sisi leo tumekuja kukamilisha ahadi yetu. Tumeshaleta mchanga huo na tumeshakabidhi mifuko 20 ya saruji. Vitu hivyo tumeleta kwa kiwango ambacho tulitakiwa tukabidhi kwa hatua ya mwanzo. Lakini hiyo hatua ya mwanzo ile huo ndio kwanza msingi, jengo halijakamilika. Na wakati ule niliambiwa kwamba kijiji hiki hakijawahi kuwa na madrasa toka wakati wa mkoloni. Hapajawahi kuwa na madrasa au chuo hata kidogo. Watu wanatoka mbali watu wanaenda hapa, wanatoka hapa wanaenda kufuata madrasa sehemu tofauti. Sasa maana yake katika hili, bila shaka kufanikisha kulijenga hili banda, sisi tutaacha legacy, tutaacha historia nzuri. Watakaokuja watasema lilijengwa na Mahenye pamoja na diwani na kamati ya siasa ya jimbo. Mimi niwashukuru sana wazee. Lakini kuleta tu mchanga na saruji haitatosheleza, manake bado hatuwezi kuwezeka msingi. Tutatakiwa sasa tulijenge banda tunyanyue, ambao ndio hatua kubwa zaidi. Ningelipenda katika kikao hiki tuseti makubaliano. Mimi kwa upande wa kamati ya siasa wa jimbo la Nungwi tutatoa tofali za jengo lote, lakini nyinyi kama wazee, wakati huo sisi tunatafuta tofali na tuendeleza ujenzi, nyinyi muandae bati, au nyinyi mkubali kuandaa bati, sisi tupeleke tofali, au sisi tuchukue bati nyinyi mpeleke tofali. Moja hapo tunataka tukubaliane, kwa sababu mwisho wa siku tusije tukadai kwamba ushirikishwaji wa wananchi ni mdogo. Tunafanya hivi tu ili sote kwa pamoja tuonekane kwamba vipi tuna nguvu sawa. Mimi na imani tukipata bati 50, bati 80, sijajua kubwa wa hili banda utakuwaje, lakini tutafikia mbali. Na haimaanishi kwamba mkishindwa kutekeleza majukumu hayo sisi tutashindwa kuwezeka. Lakini muwe mnakaa na nyinyi muwe mna akili katika akili kwamba tunataka tujenge madrasa kwa pamoja. Mimi kama mbunge na kamati yangu ya siasa ya jimbo tuna uwezo wa kulijenga hilo, sawa, lakini tunafanya hivi kuhakikisha tunashirikisha wananchi. Tutashiriki katika ujenzi, kunako palasta tutajitolea sisi, kunako finishing mambo mengine ya ndani tutasema sisi, lakini wananchi tutataka nyinyi mchangie bati za ujenzi huo. Kwa kadri mtakavyoziharakisha hizo bati kuzipata, kama mlivyoharakisha mawe, mkatuambia bwana, sisi bati zetu hizi na sisi tutakamilisha ujenzi huo kwa haraka. Lakini mkiwa mmezubaa, na sisi tutasema tunangoja, tumeambiwa watafute bati. Maana nataka tuwezeke hilo banda hata kabla ya kulijenga. Mimi kama bati mtaleta kesho, kesho kutwa tofali zangu zitafika pamoja na saruji. Sawa? Kwa hayo machache nitoe shukrani za dhati kwa wanakijiji wa kijiji hichi. Na leo nimekuja. Wengine wanasema mbunge hatujakuona. Leo nimekuja kijijini. Jana nilisema tuitishe kikapu yule mama. Mama, leo nipo bwana. Kina mama leo nipo, msije mkasema mbunge unakuja usiku usiku tuja mwezi. Leo jua na ng'ara. Sawa eh? Leo nimekuja, mkija mkolizo kaja hapa nataka najua mtaniunga mkono kweli, kaja leo na tumemuona. Kwa hiyo machache nitoe shukrani za dhati kwenu nyinyi pamoja na viongozi wenu wa kijiji hichi. Mimi na imani kwa pamoja tunaweza, tutafikia makubwa. Sawa? Asanteni sana wazee wangu.